Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe. Ni kwamba yule mtoto wa Kajala anaenda kwa jina la Paula, wengi mnamfahamu kwa jina la Paula, kwa kipindi cha karibuni ameweza kupata maarufu kupitia mitandao ya kijamii baada ya Rayvany siku ya Valentine Day aliweza kuposti video akiwa na yeye pamoja na Paula wakiwa kwenye gari na wakiwa wanafanya yao, yani kama mahaba, vitu kama hivyo. Sasa katika siku hiyo tukaweza kuona Rayvany aliweza kuweka video ya Valentine na pia akiimba maneno fulani hivi ambayo wengi wanaona kama kabisa kwamba kama amemlenga Paula. Sasa katika siku za hivi karibuni tumeona Harmonize aliweza kuposti picha akiwa na mama mtu pamoja na Paula, lakini sasa kiguo ambacho aliweza kukivaa Paula inasemekana kwamba ni mitego hatari, na hii mitego inasemekana kwamba anamtega tena Rayvany kwa sababu inaonekana kabisa kwamba sasa hivi Paula yupo mjini, anaweza kusema kwamba sasa hivi ana jina na vitu kama hivyo. Wengi wanasema kwamba ni mitego ambayo kiukweli akifanya kama hivyo ndio maana Rayvany alishindwa kuvumilia, na katika mistari katika ule wimbo wa Valentine aliweza kusema yuko tayari kutoa mahari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kajala aliweza kupokea mahari vitu kama hivyo, ingawa hakumtaja baba mzazi, lakini inaonyesha kabisa kwamba anamkubali sana Paula. Lakini kiukweli wengi wanasema kwamba kwa hiki kivazi ambacho amekivaa Paula inaonekana wazi kabisa kwamba ni mitego kwa Rayvany ambaye sasa hivi tunaona sasa hivi yuko single, lakini zinasemekana chini ya kapeti ni kwamba bado wanapendana sana na bado wanatamani waendelee. Lakini kwa issue ambayo imeweza kutokea ni kwamba Rayvany anaweza kujichanganya na kuweza kuposti video ile, ndio iliweza kuharibu kabisa profile ya kuweza kuwa na mtoto huyo Paula. Sasa katika comment hapa mmoja akasema kwamba anayepata tabu ni mlinzi huyo nyuma ya Paula. Yani anayepata tabu ni mlinzi nyuma ya Paula kwa sababu tunaona yuko na Harmonize, wanatembea na mabodyguard na walinzi vitu kama hivyo. Kwa hiyo anasema kwamba anayepata tabu ni yule mlinzi wa nyuma. Sasa comment zimekuwa nyingi hapa. Mkisema Paula akapendeza mashallah, mwingine akasema kwamba mnapendeza, unaweza jua Paula ni mwanao, kumbe mshua anakusikilizia tu jichanganya, kimaanisha kwamba Harmonize naye pia anasubiria kwa naye pia Paula ajichanganye aweze kupita naye. Kwa maana pia naye pia Harmonize naye pia anapewa mitego vitu kama hivyo, kwa sababu tunaona Harmonize pamoja na Rayvany ni kama wanaendana hivi, ingawa kidogo Harmonize ni mkubwa kwa Rayvany. Mwingine akasema kwamba Tembo umetisha sana, na mwingine akasema kwamba nakubali Harmonize umetisha. Mwingine Hamo mambo mbaya good mob. Kwa hiyo akasema ngapi tumeliona vazi la mwanafunzi mbele ya baba yake wa kufikia. Maana yake mitego ya Paula kwa Harmonize inaonekana kabisa kwamba ni hatari. Mwingine anasikia hadi huruma, unatufunza nini watoto ambao bado tuko miaka 12, unatufunza nini jamani? Haya. Mwingine akasema kwamba Paula ake mtoto wa baba, familia tayari, tembo. Kwa hiyo hiki kivazi inasemekana kabisa kwamba kinaweza kumtega mwanaume yoyote na asiweze kuchomoka. Sasa wengi wanajiuliza kwamba kwa hii familia sasa hivi ambayo tunaona Kajala yupo pamoja na mwanae pamoja na Harmonize, inawezekana vipi mtoto akaweza kutoka hivi hivi Konde asipite naye? Kwa sababu tunaona kabisa kwamba Rayvany kitu ambacho alikifanya inaonekana kabisa kwamba namna moja ama nyingine kimeweza kumuumiza Harmonize. Kwa hiyo inasemekana kabisa kwamba Paula inawezekana pengine labda anamtega jamaa, anaweza kaingia hata kingi, hata Harmonize naye pia anaweza kapita naye. Kwa hiyo hayo ni maoni ya watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, na wanasema kabisa kwamba kwa hiki anachokifanya Paula na vivazi ambazo anavovaa inaonekana kabisa kwamba ni mitego ambayo kiukweli mtu hawezi kuchomoka. Kwa hiyo sasa watu wanajiuliza, je, inawezekanaje anamtega Rayvany au anamtega Harmonize ambaye sasa hivi tunaona wako pamoja, na unaona kabisa kwa kabisa kwamba mtoto huyu anaweza pia anaweza akatembea na Konde, kwa sababu Konde naye pia bado kijana mdogo kabisa. Lakini ukiangalia umri wa Konde pamoja na umri wa Kajala, unaona Kajala ni mkubwa, anamzidi Konde umri. Yani Kajala ni mkubwa sana kwa Harmonize. Lakini pia tunaona mtoto wa Kajala naye pia wanaendana pia na Harmonize kwa sababu range ya miaka vitu kama hivyo, tunaona kabisa kwamba wanaweza wakadate. Sasa watu wanajiuliza hii mitego ni kwa Rayvany au ni mitego kwa Harmonize?
Dondosha maoni yako, lakini pia kama wewe bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi ni wakati sasa hivi kuweza kusubscribe, share, like na comment. Tukutane katika next update.